Shalom, timu ya media kutoka huduma ya Reality of Christ Ministry leo imepata bahati ya kuja Tabata Segerea nyumbani kwa dada Beatrice ambaye amekuwa akihudhuria ibada katika huduma ya Reality of Christ Ministry, na kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu amefanya katika maisha yake. Tuko hapa kwa ajili ya kusikia ushuhuda kutoka kwake. Nisikumalizie uhondo, tupate kusikia kutoka kwake. Karibu sana, naomba ujitambulishe kwa wale ambao hawakufahamu, unaitwa nani na utuelezee unatokea wapi.
Kwa jina naitwa Beatrice au Mrs. Mwalami, naishi Tabata Segerea.
Ni kwa kipindi gani umekuwa ukihudhuria ibada katika hema ya Reality of Christ Ministry?
Sasa nina muda wa mwaka mmoja, takriban mwaka mmoja.
Tungependa kusikia ni kitu gani ambacho Mungu amefanya katika maisha yako kwa kupitia madhabahu ya Reality of Christ Ministry, ili na watu wengine watakaposikia ushuhuda huu wajue kwamba Mungu anaweza kufanya hivyo hivyo katika maisha yao pia.
Namshukuru Mungu toka nimeweza kuhudhuria huduma ya Reality of Christ, sasa ni takriban mwaka mmoja. Kwa mara ya kwanza niliweza kuhudhuria pale katika ile huduma, katika huduma ya Reality mwezi wa 10 mwaka jana, na nilikuja pale kama kusali tu, lakini nikashangaa ile siku nimekuja, mtumishi alikuwa anaombea kwa habari ya kupata watoto. Sasa kwa kuwa na mimi nilikuwa nimeshakata tamaa na nilikuwa nimeshamwachia Mungu kwamba atakavyotenda na atende tu, sikuweza kusimama katika yale maombi kwa kweli. Lakini katikati ya maombi mtumishi alikuja akanishika kichwa na akaniambia kwamba utapata mtoto. Mwezi uliofuata nikajikuta tayari nimesha conceive. Kwa hiyo namshukuru Mungu niliweza kupata huyu mtoto mnayemwona mbele yenu katika huduma ile ya maombi.
Kuna kitu umesema kuhusiana na kuwa ulikuwa umekwisha kukata tamaa, labda utuelezee hapo kitu gani kikufanya uwe umekata tamaa katika swala zima la kupata mtoto?
Kwa kweli kwa muda ambao nilikuwa nimeishi na mume wangu, tumejaribu kutafuta mtoto, hatukuwa tumepata, lakini sio kwamba tulikuwa na tatizo. Tukienda kucheki hospitali hatuna tatizo lolote, lakini tukija kujaribu kutafuta hatupati mtoto.
Nilikuwa sina tatizo, mimi na mume wangu tulikuwa tuna shida.
Okay.
Ila tukijaribu hatupati.
Kwa hiyo ikafikia stage mume wangu akaniambia sasa tumwachie tu Mungu. Na ndipo ambapo nilipoona sasa ni muda mwafaka wa kuanza kutafuta uso wa Mungu. Nikaamua kuja pale kwenye huduma ya Reality of Christ.
Na ni kwa namna gani ulifahamu kuhusiana na huduma ya Reality of Christ Ministry?
Kwa mara ya kwanza alinitambulisha my cousin, anaitwa Sofia. Alikuwa ananikaribisha siku nyingi sana, twende kwenye maombi, twende kwenye maombi. Lakini mimi nilikuwa niko mzito sana. Lakini siku hiyo nikasema sasa leo ngoja tu niende niache kila kitu. Ndio nikawa nimekuja mwaka jana mwezi wa 10, nikawa nimekuja kwa mara ya kwanza. Ehe.
Na ni kwa kipindi gani ambacho mmekaa wewe na mume wako mkiwa mnatafuta mtoto? Umeniambia kwamba ni kuna kipindi ambacho katikati mlikaa bila kupata mtoto mkiwa hamna tatizo lolote. Labda tungependa kujua ni kama muda gani?
Kwa takriban miaka 3.
Na katika hiyo miaka 3 ni changamoto gani ulikuwa unazipitia katika jamii, katika familia na watu ambao walikuwa wanakuzunguka? Ulikuwa unajisikiaje na vitu kama hivyo?
Kiukweli katika jamii changamoto zilikuwa ni nyingi, kwa sababu kuna kipindi mpaka marafiki zangu walikuwa washaniita mgumba. Kuna watu wakikaa ambao unajua mambo kama unavyojua mambo ya jamii. Ukipita, yule dada ni mgumba, wengine watakwambia wewe unakula vitu vya rafiki yetu bure, mbona hutoi matokeo na nini. Kwa hiyo changamoto ni kama hizo kwa kweli, hata mwenyewe nilikuwa najisikia vibaya. Yes. Na nakumbuka kuna siku nilikuwa nimekwazana kidogo na rafiki yangu mmoja, akaniambia mimi siongei na watu ambao bado hawajaenda leba. Kiukweli kwa hilo swala liliniuma sana. Kwa hiyo ni changamoto zilikuwa ni nyingi kama hivyo. Nilikuwa natamani na mimi siku moja nije nipate mtoto wangu. Kwa hiyo nilikuwa nikaingia kwenye maombi kwa kumaanisha. Yes, nikawa namwambia Mungu wangu, namlilia Mungu na mimi nahitaji kupata mtoto ili niweze kwenda tofauti na haya majina ya watu ambao wananiita. Yeah.
Na je, ulivyofika katika huduma ya Reality of Christ Ministry, ni process gani ulipitia ili mpaka ile jambo ambalo ulikuwa ukiliomba likaja kutimilika? Ni mambo mangapi ulikuwa unapitia? Je, kuna maombi ambayo yalikuwa yanafanyika maalum kwa ajili yako?
Kiukweli toka nimeombewa na mtumishi John, nilivyoombewa nikawa kwanza nikajisikia hali ya tofauti, nikajisikia kama nimeutua mzigo fulani, na nikajiwekea nadhiri katika moyo wangu kwamba sasa hapa inanipasa nihudhurie vipindi vyote vya maombi. Kwa hiyo nikawa nimejikuta natamani kuja kwenye maombi, natamani kubadilisha mfumo wangu wa maisha kwa ujumla, na nikamwambia Mungu naomba uniwezeshe. Na kweli ndivyo ilivyokuwa. Nikawa najitahidi Pambana kuja kwenye maombi. Ule muda ambao nilikuwa nafanya mambo mengine, nikipata muda wa ziada na kuja kwenye maombi. Kwa hiyo nilikuwa nahudhuria ibada zote kuanzia Jumatatu, Jumatano na Jumamosi.
Na je, baada ya kupata ujauzito, katikati ya kupata ujauzito na kujifungua, tunajua hiyo ni safari ndefu kidogo. Kwako ilikuwaje?
I say ilikuwa ni changamoto ambayo sitaki kukumbuka, lakini nashukuru kupitia changamoto zile ndo zilizoweza kuniimarisha kiimani zaidi. Changamoto zilikuwa ni nyingi, kulikuwa na nguvu za giza ambazo zilinitesa sana. Zilinitesa sana, lakini nashukuru maombi yalikuwa yananisaidia na sikuweza kukata tamaa, na watumishi walikuwa wanaweza kunisaidia pia. Yes, lakini kila nikija kwenye maombi watumishi walikuwa wananiombea, wanavunja tu pepo la mauti. Nilikuwa sijui kwa nini wanavunja pepo la mauti. Kila nikija wanavunja pepo la mauti.
Peke yako umetukuka,
I speak healing. Naachilia nguvu ya uponyaji
nani kama wewe?
in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Hakuna kama wewe, hakuna kamwe.
Yes. Yes. The mighty name of Jesus Christ.
Peke yako umetukuka,
Yes. The mighty name of Jesus Christ.
nani kama wewe? Hakuna, hakuna kama wewe, hakuna kamwe. Peke yako, peke yako umetukuka,
Yes, the mighty name of Jesus Christ.
nani,
The baby is rotating now.
nani?
Yes.
Hakuna, hakuna kama wewe.
The mighty, in the mighty name of Jesus Christ.
Peke yako Bwana,
Yes. Yes. In the mighty name of Jesus.
nani
Thank you, Jesus. The mighty name of Jesus Christ.
hakuna.
Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi. Nadhani nilikuwa labda kuna kitu ambacho wao walikuwa wamekiona kikubwa zaidi katika huo ujauzito wangu. Na namshukuru Mungu waliweza kufanikiwa, kwa sababu kila wakiniombea nilikuwa naona tofauti na naona nguvu, yani mapambano sio usiku. Saa nyingine naona kabisa naonyeshwa kwenye maono, naona live ya vitu vingine vilikuwa vinatokea kwa live, naona maajabu.
The mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. The mighty name of Jesus Christ.
Kuna kipindi nilikuwa napata attack sana kupitia kwenye ndoto. Kwa hiyo nilikuwa nawaona watumishi wa Mungu na pressure ilikuwa inanisumbua sana. Kwa hiyo madaktari walikuwa wananiambia kwamba inabidi wanifanyie operation mapema kabla ya wakati kwa ajili ya kutoa mtoto ili nisije nikapata kifafa cha mimba. Kiukweli nilikuwa napingana na hiyo hali, kwa sababu nilikuwa namwambia Mungu nahitaji kupata mtoto wangu akiwa amekamilika, siku zikamilike kabisa. Kwa hiyo nikaenda, nakumbuka kuna siku nilienda nimechoka sana, nikaenda kwa mtumishi Sanbera, nikaeka naye appointment, nikamwambia baba, nahitaji, daktari ameniambia nifanyie operation, nahitaji kujua kwamba ninaweza uzazi upi kwangu utakuwa salama. Akaniambia usijali mwanangu, nitakujibu baada ya siku 5. Kwa hiyo wewe mwambie tu daktari utamjibu. Nahitaji kuingia kwenye maombi. Na kweli baba aliingia kwenye maombi. Siku alipomaliza maombi akaniita, akaniambia Mungu ameniambia kwamba utajifungua kwa operation ndio uzazi wako salama. Lakini mimi kumbuka kama binadamu nikawa bado sijakubaliana na ile hali. Kwa hiyo nikawa namwambia Mungu hapana, mimi nahitaji kujifungua kwa kawaida. Na nikawa nishasahau kwamba Mtumishi ameniambia kwamba uzazi wangu salama utakuwa ni kwenye operation. Nakumbuka hiyo siku nimekaa tu nyumbani tarehe 25 mwezi wa 7, uchungu ukawa umenibana. Ukawa umenibana, nikawa sijajua kama ni uchungu kwa sababu kumbuka ni mtoto wangu wa kwanza. Yeah. Nikaita ndugu zangu, nikapigia tu simu, baadaye akaniambia huo ni uchungu, kwa hiyo tunakuja. Dadangu akawa amekuja, tukawa tumeenda hospitali. Kufika nikawa nimewekewa vidonge vya uchungu na nikaongezewa na drip ya uchungu. Kwa hiyo uchungu ulikuwa unakuja na kuondoka. Nikaumwa kwa muda mrefu sana kwa kweli. Kufika jioni njia ikawa imefunguka kama sentimita 4. Daktari wakati ananipima akaniambia haiwezekani Beatrice, mtoto amegeuka, yani amerudi kichwa juu. Na hapo hapo kumbuka chupa imeshapasuka. Kwa hiyo akaniambia hapo uzazi wako salama ni kufanyiwa Caesar. Basi ikabidi nichukuliwe pale haraka haraka emergency, nikapelekwa theater, nikawa nimejifungua. Lakini haikuwa pia kazi rahisi. Baada ya kutoka pale nikamtumia Daddy Bella message baada ya kujifungua. Nikamwambia Daddy, namshukuru Mungu nimejifungua salama ingawapo ni operation. Yaani kitu ambacho dadi alinijibu ndo nikakumbuka, nika remind sasa. Asema kumbe dadi alishaniambia kwamba Mungu alimwambia kwamba nitajifungua kwa operation. Message aliyonijibu anajibu tu, unakumbuka Mungu alituambia nini mwanangu? Nilikwambia uzazi wako salama ni wa operation. Basi nikamshukuru Mungu. Kwa nashukuru Mungu, watumishi walikuwa wanaendelea kuniambia toka pale niko hospitalini nimelazwa, Daddy John nilikuwa nampigia simu akawa ananifanyia maombi, Daddy Bella. Kwa nashukuru sana. Maombi yale ndo yamezaa mtoto huyu, kwa sababu na imani bila maombi yale labda leo ningekuwa nimebadilishiwa jina. Kwa sababu ya vita ambazo nilikutana nazo, ni vitu vingi sana. Kwa sababu baada ya chupa kupasuka na mtoto ameshageuka kichwa juu, ametanguliza miguu na ameshaanza kujisaidia. Kumbuka akawa anapanda juu. Kwa hiyo anapozidi kupanda juu ina maana kwamba angenikaba. Na maumivu nilikuwa nayapata siku hiyo haikuwa ni kitu cha kuelezea.
Tumeona kwamba muda wa Mungu ni sahihi, lakini pia wakati wa Mungu ni sahihi na njia ya Mungu ni sahihi. Kama ambavyo dada yetu hapa alipata ujauzito kwa njia ya maombi, ndivyo vivyo hivyo Mungu alikuwa naye kumwelezea jinsi gani ambavyo angepata mtoto wake kutoka katika tumbo na kuja katika dunia. Kuna watu wengi sana ambao tunapata vitu kutoka kwa Mungu, lakini tunashindwa kuvipata katika uhalisia au katika ile imani ambayo imethibitika kutokana na kutokufata zile njia ambazo Mungu yeye ameziweka kwa ajili yetu. Ametuambia alikuwa anatamani angezaa mtoto kwa njia ya kawaida, lakini Mungu hakutaka iwe hivyo. Mungu alitaka azae kwa Caesars, lakini pia kwa jinsi ambavyo alijifungua alimpata mtoto akiwa katika ubora wake. Tumejifunza kitu kikubwa sana hapo kutoka kwa dada yetu Beatrice. Asante sana. Na je, wakati unafanyia huduma hii yote na watumishi katika huduma ya Reality of Christ Ministry, kuna siku yote ambao ulilazimika kutoa kiasi cha pesa au msaada wote ili uweze kupata msaada wa kiroho ambao ulikuwa unaupata?
Hapana. Toka nimeanza kuhudhuria huduma ya maombi sijawahi kuambiwa hata shilingi natakiwa nitoe hata shilingi fulani. Hapana, sijawahi kwa kweli. Sijawahi.
Tunaona Mungu amekupa mtoto mzuri sana, binti yako hapa ambaye ana afya nzuri kabisa, na kuna wanawake wengi sana ambao wanakusikiliza sasa hivi na wengi wanapitia kipindi ambacho ulishapitia, wengi wamekata tamaa wakiamini kwamba hawezi kupata mtoto au kupata ujauzito kama ambavyo wao walikuwa wanafikiria. Ni kitu gani unaweza kumshauri binti, mwanamke, mama ambaye anapitia hiyo hali kutokana na kitu ambacho umeona Mungu amefanya katika maisha yako?
Kitu ambacho naweza nikawashauri wadada wenzangu au wanawake wenzangu ni kusimama na kujiweka karibu na uso wa Mungu. Kwa sababu kwa hali sasa hivi changamoto ya uzazi bila, yani imekuwa changamoto sana kwenye upande wa uzazi. Bila uso wa Mungu na kumtafuta Mungu, kwa kweli unaona vitu vya ajabu sana.
Na je, unawashauri nini watu ambao wamesikia kuhusiana na huduma ya Reality of Christ Ministry ila hawajapata nafasi ya kuhudhuria katika ibada zetu kutokana na vitu ambavyo umeona Mungu akifanya katika maisha yako?
Ninawashauri waje kwenye maombi, waje kwenye huduma ya maombi, pale wanapopata muda waweze kushiriki maombi. Kwa kweli mimi toka nimeanza kuhudhuria pale kwenye huduma ya maombi ya Reality, namshukuru Mungu amenibadilisha vitu vingi sana, vitu vingi. Nilikuwa mlevi, nilikuwa mtu wa ajabu sana, lakini ile madhabahu namshukuru Mungu amepitia watumishi wake nimeweza kubadilika. Yes, nimeweza kuacha pombe, nilikuwa na pepo la hasira, nilikuwa nikikasirika ninakuwa kama mnyama, lakini leo naweza nikajicontrol hasira zangu. Namshukuru Mungu kwa kweli kwa hilo.
Na kwenye imani nimesimama zaidi na zaidi, kwa sababu kila ninachozidi kumwomba Mungu kupitia madhabahu ile ninaviona Mungu akinitendea, ninaona Mungu akinijibu. Kwa hiyo ninawashauri tu watu ambao hawajawahi kufika bado Reality waweze kufika, wakutane na uso wa Bwana.
Na kabibi wetu anaitwa nani? Labda uliamua kumpa jina gani?
Niliamua kumpa jina, tuliamua kumpa mimi na babake tuliamua kumpa jina la Maira.
Maira ikiwa inamaanisha?
Maira ni jina la Kilatini likiwa linamaanisha amani.
Hakika Mungu amemfanyia amani dada Beatrice na amempatia binti mzuri sana kama ambavyo mnamuona hapo, na tunaamini ya kwamba ni mkono wa Mungu ambao ulikuwa juu yake ukamfungua, lakini baada ya kumfungua akapata kuona majibu kutoka kwa Mungu ambayo ndo haya yenye uhalisia kama ambavyo unaona amebeba binti yake. Dada, mama, binti ambaye umekuwa ukipitia changamoto za uzazi, umeitwa majina mengi, umejihisi haufai, ukaona kwamba haiwezekaniki hata nawe siku moja kushika mtoto wako, Mungu bado anafanya na Mungu bado anajibu. Endelea kumtafuta Mungu. Tunakukaribisha katika huduma yetu ya Reality of Christ Ministry inayopatikana Sinza Moi mkabala na ofisi za TAMWA. Pale utakutana na watumishi ambao watakuhudumia bila ya kulipia kitu chochote kwa moyo mmoja, ili ufunguliwe na Mungu apate utukufu wake. Asante sana dada Beatrice, Mungu akubariki sana, na tunategemea kupata akina Maira wengine kama ambavyo wamefanya kwako. Asante.
Amina, asante sana.